Kibwezi hoye! Boda boda hoye! Vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire, mimi ni mbunge wa Taveta. Na kule Taveta nyinyi mnajua sisi ni ndugu zenyu, kwa sababu jamii hii nyingi iko kule Taveta. Na mimi wakati nilikuwa naomba uongozi, waliniita wakaniambia, wewe Bwire ni mtoto wetu, tutakupatia jina, wewe kuanzia leo unaitwa Kioko. Kamwana nikaseo, nikaseo piu. Kwa hivyo mimi mkiniona hapa naitwa Kioko. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya huyu ndugu yangu Mutuse. Lakini nataka niwaambie nyinyi watu wa Kibwezi, nyinyi mlizaa dume, my friend. Huyu Mutuse ni dume, my friend. Kushindana na mkabila haikuwa kazi rahisi. Huyu Mutuse alitishiwa, lakini Mutuse akasema Kenya ni lazima ikibaki kuisha mwisho wanakuja wanakunyang'anya. Ni kweli, sisi tumeamua kama wajumbe, na kabla ya kuja hapa tuliketi chambers, tukaongea, tukasema ni lazima turegulate wale watu wanauzia watu bodaboda ili wasiweke interest juu, wawapatie na interest ya chini kidogo, si ndio? Letu la pili lile ambalo tunataka kufanyia watu wa bodaboda, tunajua maaskari wanawasumbua sana kwa barabara kwa sababu ya mambo ya driving license na insurance. Sisi tumeongea na Rais William Samoei Ruto ahakikishe kwamba mambo ya driving license kwa bodaboda, wewe ukiwa unajua kuendesha bodaboda, watu wa NTSA wakuje wakupatie driving license ili uweze kukaa na stakabadhi yako. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Alafu mwisho kabisa, mimi nataka niombe wajumbe wenzangu, kwa sababu tunajua rais anapenda vijana na ameleta mpango wa Nyota. Huu mpango wa Nyota ambaye inaandikisha vijana 70 kwa kila ward. Tuweke affirmative action, tuhakikishe katika huo mpango wa Nyota pia bodaboda wapate pesa yao ili waweze wajiendeleze. Ni hivyo ama si hivyo? Sasa langu la mwisho lile nataka kuwaomba watu wa Kibwezi. Mimi vile nimewaelezea, sisi na nyinyi ni watu wa moja. Zile shida ambazo mnapitia ndio sisi tunapitia. Sisi kama hapa Kibwezi hatuna stima, hatuna mabarabara. Kama kuna jamii ambayo inafanya kazi ni jamii ya Mkamba. Huyu Mkamba ukampatia maji, hii pori yote itabaki ibegeuke ibaki mahindi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tunawaomba, na ndio maana sisi na Mutuse, mimi na Mutuse tulisema tutakaa nyuma ya William Samoei Ruto kwa sababu tunataka maendeleo. Hatutaki kushindana vita vya kikabila, tunataka kushindana vita vya maendeleo. Na Mutuse aliniambia jambo moja, na ndio maana mimi huwezi niacha tofautisha na uwezi, mtu hawezi niachanisha na Mutuse. Mahali.